Anasema, hey Diva, my name is Deborah. Naomba ushauri wako. Nina mwanaume ambaye niliingia naye kwenye mahusiano mwaka 2018. Mahusiano yetu yalidumu miezi 4 tu. Lakini mimi nilikuwa nimeshampenda sana mpaka tukapanga kuzaa. So nikabeba mimba. Nikabeba tu mimba. Na nilipoibeba akaanza kuniacha taratibu. Nikipiga simu apokei. Akipokea ananiambia yuko busy, atanipigia baadaye. Baada ya hapo inaweza ikapita hata wiki, kama nisipopiga basi apigi kabisa. Ikawa hivyo. Akawa na posti wanawake na date nao, mara wanaachana, mara kidogo ka umaarufu baada ya miezi 6, mara hivi. Maisha yalivyokuwa yanaendelea, unajua tena kutokana na ujauzito, nikatakiwa nianze clinic. Na kipindi hicho ilikuwa sheria kali sana, lazima uende na mwanaume, la sivyo hauanzishwi clinic. Nikamsumbua sana twende, akakataa. Naona hapa akajua niko serious kuwa nina mimba, akaniambia naomba tuonane, tukaonana. Basi alivyoona tumbo ndipo akaanza kulea. Nikasema labda akajirekebisha kulea. Nakumbuka nimejifungua, alivyoleta tu zile nguo za mtoto alivyokuwa mchanga na kutoa jina. Basi baada ya hapo kupokea tena simu, akujibu message na akaniblock. Ananiblock, anani unblock. Mimi nikanavumilia, nikasema huyu ni mwanangu. Mungu kaniamini, ndio maana kamleta huyu mtoto. So sikuwahi kwenda kulalamika popote, sikuenda kwa ndugu, sikuenda mahakamani wala kwenye mtandao kulalamika. Nikavumilia kila kilichokuwa kinaendelea. Anasema nikawa najisikia kumuuliza, wewe kwa nini hutaki kumuona mwanao? Ila ndio hivyo, sitakusumbua tena, akamwandikia. Anasema nilipokaa kimya mimi na yeye akakaa kimya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwaga na hali ngumu tena sana. Nilipitia kipindi kigumu, lakini mimi nilichukua kama opportunity na challenges tu za kimaisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amekuwa na miaka 2 na nina imani sasa ndio nitafuta mwanaume yeye. Anaomba kuja kumuona mtoto. Nifanyeje? Anaitwa Deborah, anaomba ushauri wako. Damn. Hawa wanaume hawa sio wote, lakini baadhi. Hey Diva, samahani sana kwa usumbufu, nahitaji ushauri. Mimi ni kijana mwenye miaka 26. Nipo kwenye mahusiano na mwenzangu kwa miaka 6 sasa na ninampenda sana huyo kijana. Lakini tatizo linakuja, hana muda, yani hatujawahi kutoka hata out. Tukitoka ni kwangu au kwake, na ni usiku au jioni akitoka kazini. Inakuwa mara 3 kwa mwezi. Aina fulani ya mahusiano ambayo sielewi. Na mwanaume anawezaje kukaa siku nzima bila kukupigia wala kutumia message? Ukisema na wewe ukae kimya hata wiki, mnaweza msiwasiliane. Alafu akija kucheck, it's like nothing really happened. Anakuuliza tu uko wapi, ilikuweje hivyo. Ndani ya miaka 6 tumeshaachana na kurudiana mara nyingi sana. Siku zote narudi kwa kuamini labda atabadilika, lakini kila nikijaribu kuongea naye ananiahidi vitu na kazi ni ile ile. Yaani anasema angekuwa anitaki angeniacha, ndo majibu ananipa. So naona miaka inaenda, umri nao unaenda, nahitaji kuwa na mtu ambaye nina uhakika na mapenzi ya kweli na mimi, sio huyu ambaye simuelewi kwa kweli. Ananipenda ni kazi zinambana au kwa kuwa anataka kunipotezea muda tu. Please help me out. Mbona imekaa kiutu uzima kabisa, mwenyewe ushaona. You have the right choice, to make. You have the right decision kuamua. If you ask me, jibu unalo moyoni mwako. I think it's about time ukamove on na maisha yako. Umri ukiwa unaenda lazima wafikirie vitu vingi. Hakuna hata muda wa kupoteza. That is something that I know 100%. No time to waste. So mpenzi, sweetheart, baby, you're a beautiful woman, strong woman. Umempa miaka 6 inatosha. Utapata aliye sahihi na ataona umuhimu wako na thamani yako. Saa nyingine kwenye maisha inabidi ufanye maamuzi magumu sana. Maamuzi magumu ndio atakufungulia njia ya furaha na vitu vinavyoeleweka.
I don't think if you need to waste more than 6 years again. Like 6 years, mommy, that's a lot. Imetosha baby. Imetosha kabisa. Kabisa kabisa. Kuna this song by Ne-Yo anasema enough is enough. So sick, huh? Yeah, imetosha. Alafu pia unaambiwa sometimes love ain't just enough. Endelea kuandika moja for shout out. Leo kuna Lovey Dovey Band, naomba nitoe, eh? Lakini kupitia page ya Wasafi FM, kwa unanisikiliza right now, Lovey Dovey Bando, stories zinazotrend siku nzima, alafu bando linakata, mbona tunakuhakikishia unalipata. Napata bando la 10,000 tu kwa ajili ya kuenjoy mitandaoni. So baby girl underscore TZ unastahili. Leo ni siku yako, so pambana kweli kweli. Na kuna wakati mapenzi yanakuvuruga mpaka unahisi dunia inakuelemea, right? Unakosa majibu, si ndio? Unatamani hata kujiua. Umesikia yule dada alivyokuwa anaelezea. Ndio maana kuna Lovey Dovey, nia ni kukucomfort na kujiona uko na watu, hauko peke yako.
Lovey Dovey.